Miezi 8 tumekusanya zaidi ya trilioni 21. Ni kiasi kikubwa ambacho kinaonyesha kwa miezi 4 iliyobaki tutafikia lengo tulilopewa na serikali. Nataka nihakikishie serikali kwa niaba yenu, lakini na wananchi kwamba ikifika tarehe 30 Juni tutakuwa tumefikia lengo ambalo tumewekewa na serikali. Lakini niwashukuru pia kwa kuweza kuandika rekodi katika historia ya TRA. Tumetengeneza standard mpya ya kwamba hatuzungumzi whether unavuka au uvuki. Tunazungumza ni namna gani unavuka malengo. This is what our direction is. Sio swala la kuvuka, it's not an issue. Issue ni namna gani tunavuka. Ni lazima tuvuke malengo. Na kama kuna mmoja anatoka kwenye idara, anatoka kwenye mkoa na hajavuka miezi yoyote, aone kwamba anatoka nje ya utamaduni wa TRA. Na we learn from the failure. Uwe ni muda wake yeye na wenzake kujitafakari kwamba wao lazima warudi kwenye mstari, wawe sehemu ya TRA. This is our standard tuliyoiweka, we will maintain na kuisustain ili tuendelee nayo. Na wanaoweza kuisustain ni nyie. Na nataka niwahakikishie tutawaongoza ili tuisustain hiyo standard ambayo tumeiweka. Na naamini kwa solidarity, sio tunazungumza solidarity, kwa solidarity tulionayo tutaendelea na standard ambayo tumeiweka ya kuhakikisha tunakuwa na clean sheet kila mwezi. Asanteni sana. Lakini lingine ni ambalo ili tufikie malengo ya mkakati ni lazima tulinde haki za watumishi. Mimi nataka niwahakikishie tutaendelea kulinda haki zenu. Haki zenu ni pamoja na kutoonewa. Natambua sana kwa kazi tunazofanya, wapo wachache wanaweza wasiwatendee haki walipa kodi, lakini wapo ambao wako principled na wanafuata taratibu, wakachukiwa na baadhi ya walipa kodi wachache na wakaonewa kwa kuleta taarifa ambazo sio sahihi. Nimelizungumza hili nilipokuwa mikoani, nataka nirudie tena. Hatutachukua hatua dhidi ya mtumishi bila kujiridhisha kwamba ni kweli ametenda hilo kosa. Kwa hiyo nataka mkawaeleze watumishi kwamba wawe na freedom of profession, wawe na independence ya kufanya kazi zao professional, ethical, bila kuogopa kwamba wanaweza wakachukuliwa hatua. Hatuwezi kuchukua hatua bila kujiridhisha, na tukijiridhisha hatutampendelea mtumishi. Kama ni kweli amefanya kosa, tunamchukulia hatua hapo hapo, na kama ni kweli hajafanya kosa, hatutachukua hatua. Tutatoa taarifa namna gani kwa wale ambao wametoa hizo taarifa. Kwa hiyo nataka mjue kwamba msiwaonee walipa kodi, msiwapendelee walipa kodi, lakini na nyie hamtaonewa wala hamtapendelewa. Ukifanya kazi zako vizuri, hata yakija majungu ambayo ni mengi tunapokea kila siku, tutafanya uchunguzi, yakiwa ni ya kweli hautabaki, yakiwa ni ya ambayo hayana msingi, hatutakuchukulia hatua.
Nichukue fursa hii na mimi kuwapongeza wote kwa kazi kubwa ambayo tumefanya kwa kipindi cha miezi kutoka Julai mpaka Februari. Tumefanya kazi vizuri sote, naomba tujipongeze kwa kazi hiyo.
Forum hii kama alivyosema pia mkurugenzi hapa ni forum ya kutoa mawazo, mapendekezo, ushauri ili tuweze kufanikisha jukumu letu kubwa lililo mbele yetu la kukusanya mapato na kufika lengo kwa mwaka huu wa fedha wa 24/25. Pia Kamishna mkuu ana maono, ana matarajio ambayo hawezi kuyafikia bila ushirikiano wa kila mmoja wetu aliyopo hapa, management na hata watumishi wote. Kwa hivyo ushirikiano ni jambo muhimu ambalo litawezesha kamishna mkuu aweze kufikia ile ndoto yake alionayo ya kwenda pamoja katika utumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.